Wa awali wakati Dr. Slaa anakamatwa na kilichokuja kutokea baada ya kupewa dhamana, umezungumza uhaini na uchochezi. Nikasema lazima kuna mtu atakuwa anajiuliza uhaini ilikuwa ina maana gani na sasa hivi ya uchochezi ina maana gani?
Asante. Ukisema uhaini, kama nilivyoeleza hapo awali, nimesema uhaini ni kosa kubwa sana na ndo kosa ambalo limetajwa chini ya ibara ya 28 ibara ndogo ya 3 na ya 4 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano, katiba ya mwaka 1977 kama inavyofanywa marejeo mara kwa mara. Lakini pia sasa haikuishia hapo, kwa sababu kwenye hiyo ibara uhaini inatajwa kwamba ni kile mtu akifanya kitendo cha kusaini mkataba wa kukubali kushindwa vita ni kosa la uhaini, ama akikataza wananchi au raia wasiende kupigana vita pale wanapovamiwa, hilo ni kosa la uhaini. Kwa hiyo unaweza ukaona katiba inavyozungumza. Lakini pia sasa ukija kwenye sheria zetu za bunge, kifungu cha 39 cha sheria ya kanuni ya adhabu, sura 16 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2022 kimeeleza vitu vingi sana ambavyo vinaunda kosa la uhaini, ukiachana na ile ibara ya 28 ibara ndogo ya 3 na ya 4. Kifungu cha 39 kinasema mtu yeyote ambaye yumo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, A, akiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano au popote, anaamua au anajaribu kumuua rais, hilo ni kosa la uhaini. Lakini B, akiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano anaanzisha vita dhidi ya Jamhuri ya Muungano, hilo ni kosa la uhaini. Atakuwa na hatia ya kosa la uhaini na atawajibika kwa adhabu ya kifo.
Ndio.
Lakini pia mtu yeyote ambaye yumo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano au popote, anajenga nia ya kusababisha au kuwezesha kusababisha au anajenga nia ya kuchochea, anashawishi, anashauri au kuhusia mtu yeyote au kikundi cha watu kusababisha au kuwezesha kusababisha mtu yeyote kati ya matendo au malengo yafuatayo. Yaani anataka kusababisha kifo, kumlemaza au kumjeruhi au kufungwa au kumzuia rais. Hilo ni kosa la uhaini. Lakini pia kumuondoa rais madarakani sivyo halali, kwa maana bila kupitia mchakato wa unaoruhusiwa ndani ya nchi yetu, ambao tunajua rais anaondolewa kwa mchakato wa either kujiuzuru ama kupitia uchaguzi, kupitia kura. Kwa hiyo kama unataka kumuondoa sivyo halali, maana yake ni kosa la uhaini. Lakini pia kama unatishia serikali ya Jamhuri ya Muungano, kwa maana bunge na mahakama na kadhalika, hilo ni kosa la uhaini.
Uhaini.
Yes.
Sawa, sitaki kuuliza sana kama hayo yalikuwemo miongoni mwa waliokuwa wameyafanya ama anatuhumiwa nayo, lakini tubaki hapo kwenye hiyo kesi. Inaonekana hii kesi ndio imekupa watu wengi wamekufahamu kupitia hii. Mimi watu wengi sana ambao nilikuwa nikiwaambia nitakuwa na Dickson akasema yule wa Dr. Slaa, maana yake ndo wengi wameanza kufahamu. Umekuwa na kesi nyingi lakini hii kama umeanza kufahamu. Umejifunza nini kwenye mchakato? Niliona nilikuwa nafuatilia sana kwenye mitandao na nilikuwa napokea zile taarifa zako za kinachoendelea hatua kwa hatua. Sasa hivi niko Mbeya, nimerudi Dar es Salaam, nimeandikiwa barua, nimepigiwa simu niende na hizi.
Most wanted tulikuwa tunamtafuta huyo.
Umejifunza nini kwenye huu mchakato mzima hadi Slaa yupo nje?
Asante. Kwanza hii sio kesi ya kwanza, nimeshafanya kesi nyingi, lakini mimi nilikuwa pia kwenye jopo la kesi ya Mbowe.
Sio ya kwanza najua. Nakumbuka ndio.
Yes, nikiwa na Peter Kibatala, John Maria, Mtobesya na wengineo. Kwa hiyo nilikuwepo, na hii ni kesi nyingine. Labda ni kwa sababu pia ya mteja wangu, kama ilivyokuwa kwa Mbowe, lakini pia kwa Slaa, kwamba ni mtu ambaye ana profile kubwa ndani ya nchi na anafahamika zaidi. Kwa hiyo ukisema nimejifunza nini, kimsingi nitasema tu kwamba wananchi wanafuatilia sana mambo hasa pale ambapo yanakuwa inahusiana na watu ambao wana profile fulani. Yes.
Nimepata hapa, natamani kufahamu zaidi, huwa inaongeza nini kufanya kesi za watu hao wenye majina makubwa, kesi ambazo si huwa tunaamini na zenye public interest, kwamba watu wengi sana wanatamani kufahamu, huwa inawaongezea nini au inakuwa ngumu kiasi gani kwenye kesi kama hizi? Karibu.
Kwanza kimsingi ni kuwa na kesi kama hizo, aina yenyewe ya makosa, lakini pia aina ya mtu mwenyewe, inahitaji kwanza uwe makini sana, Lakini pia ufuatiliaji unakuwa ni mkubwa na watu wanakuwa wanataka kujua kila mara nini kimejiri, nini kimefanyika.
Ya watu. Okay.
Kwenye kesi ya mtu wa kawaida, mtu anaweza ikapita siku nzima hata ndugu zake hawajakuuliza wakili nini kimeendelea.
Mm.
Lakini anapokamatwa mtu kama yule, ni dakika, naweza nikasema saa moja ni kubwa, utakuwa umeshatafutwa, umeulizwa nini kinaendelea na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo ni kesi ambazo kimsingi zinahitaji sana umakini, zinahitaji kufanya kwa weledi na zinahitaji kujitoa kweli ili uweze kufanya vizuri.
Mm. Na changamoto zake labda?
Zipo, haziwezi kukosa.
Mm.
Haziwezi kukosa, lakini sidhani kama ni vizuri kuzisema.
Ah. Ah, sawa, hapo sasa ndo nimekuelewa. Haya. Mteja wako yuko nje kwa dhamana kwa masharti?
Masharti waliopewa ni kwanza hawatakiwi, kwa sababu nawazungumzia kama wote kwa sababu yanafanana na wote walikuwa kama pamoja hivi.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Dr. Wilbrod Peter Slaa, moja ya masharti aliyopewa ni kwamba haruhusiwi kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam kwenda popote mpaka atakapopata ruhusa ya RCO.
Mm.
Lakini pia wanatakiwa kuwa anaenda kuripoti kutokana na ambavyo watakuwa na mpangia mpaka hapo watakapoona labda imetosheka ama wanampeleka mahakamani ama wanaamua kuachana na kosa lenyewe.
Mm.
Yes.
Okay.
Na ana tarehe za kuripoti?
Of course nadhani ni leo ndo anaenda kuripoti. Baada ya hapo tena atapangiwa.
Mm. Kwa hiyo pia ataenda kuripoti.
Yes.
Sawa bana. Kuna maswali pia ya
Haki jinai. Mm.
ulivyoitazama hii kesi, kukamatwa, alivyokaa ndani siku zile kadhaa akatoka. Tanzania najua tupo kwenye mchakato wa kubadilika, kuwa kutafuta sehemu nzuri zaidi ya kukaa kwenye masuala ya haki jinai. Tunaona Mheshimiwa Rais pia anapambana na hilo na amemaliza kupokea ile ripoti juzi. Unadhani kuna jambo linaweza kufanyiwa kazi kwenye hiki ambacho kimetokea?
Kwenye haki jinai bado kuna changamoto kubwa, na kiukweli mimi natamani tume iliyotoa mapendekezo yale yafanyiwe kazi haraka iwezekanavyo, kwa sababu watu wanaathirika sana. Unajua, tunasema kwa mjibu wa katiba yetu kwamba kila mtu anatakiwa asichukuliwe kama ametenda kosa mpaka pale itakapothibitishwa mahakamani. Kwa lugha nyingine sasa, hutakiwi tu kumfanya mtu asiwe huru, ule uhuru wake wa kawaida, mpaka pale ambapo inaonekana kweli huyu mtu sasa ana hatia. Sasa kwa msingi huo wa presumption of innocence, unaweza ukaona sasa mtu anakamatwa kwa yale makosa, kwa sababu yapo makosa ambayo kwa mjibu wa sheria zetu yana dhamana na ni mengi sana. Makosa ambayo hayana dhamana ni machache. Ukisoma kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5 ndo kinaeleza makosa ambayo hayana dhamana. Kwa mfano sasa hilo la uhaini, wizi wa kutumia ujambazi, kwa maana wizi wa kutumia silaha, defilement, mtoto mdogo wa kike, kumondolea ule usichana wake na kadhalika.
Kutoa.
Kwa hiyo yapo makosa ambayo hayana dhamana, ugaidi na kadhalika.
Dhamana.
Lakini makosa mengine, wizi, kubaka, sijui nini, ni makosa ambayo yana dhamana. Au uchochezi ni kosa ambalo lina dhamana. Sasa unakuta mtu labda ameshtakiwa kwa makosa hayo ambayo yana dhamana, lakini bado swala la kupewa dhamana linakuwa gumu.
Mm.
Mtu anawekwa ndani, anakaa muda mrefu. Ukienda kwenye vituo vya polisi utakuta watu wamo mwezi wako nini, lakini ukiuliza kosa, amekutwa na bange, amekutwa na labda alibaka, unakuta ni wizi wa kawaida ambao ni makosa ambayo alitakiwa mtu awe nje kwa dhamana. Na tukumbuke kuna aina mbili za dhamana, kuna dhamana ya mahakamani na kuna dhamana ya polisi. Yani polisi akiukamata, kama ni kosa la dhamana, anatakiwa kupe dhamana na anatakiwa kukaa na wewe kwa masaa 24 tu. Akishaisha yale masaa 24 ni either akupe dhamana ama akupeleke mahakamani ama waamue kuachana na kesi hiyo, kwa maana kwamba labda wameona hawana ushahidi wa kutosha, kwa hiyo wanakuachia.
Mawakili waliokuwa Mbeya niliona wakati bado sekeseke la aidha waachiwe ama wapelekwe mahakamani likiendelea, niliona wakitoa taarifa kwamba wanakusudia kuwashtaki waliomkamata. Nikasema hii inaweza kuwasaidia pia wananchi wa kawaida ambao huenda wanakutana na hii issue, mnatoa kama mahabusu bila kupelekwa mahakamani.
Ukikutana na kadhia hiyo unamshtaki nani na kwa sheria ipi?
Sana sana mimi ndo nilifungua hayo mashtaka Mahakama Kuu.
Ndio.
Ni maombi maalum ambayo yanaruhusiwa kisheria chini ya kifungu cha 390 na 391 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022, lakini pia chini ya kifungu cha pili cha sheria inaitwa the Criminal Procedure in bracket Habeas Corpus Rules GN namba 150 ya mwaka 1930. Sasa kwa mujibu wa hizi sheria mbili zinaelekeza kwamba mtu akikaa ndani kwa zaidi ya masaa 24 unaweza na bila kupelekwa mahakamani au kufanywa chochote, unaweza ukaenda mahakamani kuomba aletwe. Habeas corpus ni maombi yanamaanisha bring the body before the court, yani mlete mahakamani ili sasa mahakama iweze kudeal naye. Kwa hiyo tuliona sasa kwa sababu wanakaribia siku 5 hawapelekwi mahakamani, hawaachiwi, hatuwezi kuendelea kusubiri wakati muda wa kukaa polisi ule masaa 24 umeshapita. Ndio maana tulifungua ile maombi ya habeas corpus ili kutaka mahakama iwalazimishe kuwaleta mahakamani na wasomewe sasa mashtaka kama yapo.
Sawa.
Umesema leo mteja wako ataitwa tena.
Kwa taarifa nilizonazo, kwa sababu siku ile mimi nilikuwa ndo nimetoka Mbeya, nimekuja nikashughulikia tu swala la dhamana yake, nikaondoka kwenda mahakamani, na tangu hapo tulikuwa tujaonana, na nilitaka kumpa nafasi kidogo apumzike, ukizingatia ni kidogo umri wake na kilichomkuta, amesafirishwa kwenda Mbeya, amerudishwa Dar es Salaam, inachosha kidogo.
Ndio. Sasa Watanzania pengine wanauliza baada ya hapo kinatarajiwa nini? Yaani kinachosubiriwa.
Hatuwezi kujua kwa sababu ni polisi ndo wanahusika. Polisi ndo wanaweza kujua, lakini kitu muhimu ni kwamba ataendelea kuripoti mpaka pale watakapoamua either kulifuta hilo kosa, kwa maana ya kuachana sasa na kosa hilo ambalo sasa hivi linadhaminika ambalo wamempa, ama wataamua kumpeleka mahakamani kwa kosa hilo ambalo wamempa sasa hivi ambalo sio uhaini tena.
Ushiriki wa nilionaga taarifa ushiriki wa wale mawakili 100. Kulikuwa kuna taarifa mawakili 100 kumtetea Slaa. Ilikuwaje na bado ni mchakato ambao upo wanaendelea kumtetea ama ilikuwa ni taarifa aina gani?
Kimsingi mimi ndo siku nadhani inatoka hiyo taarifa, mimi ndo nilikuwa nimefika Mbeya. Kwa sababu nilikuwa na dokta huku nikaenda Mbeya. Sasa wapo kule wapo mawakili ambao pia na wenyewe walikuwa wanasaidia kwa ajili ya Mwabukusi pamoja na Mdude. Sasa pengine kulikuwa na organization hiyo ambayo wao tayari walikuwa wameshaifanya. Siwezi nikalizungumzia sana.
Basi tunakushukuru sana.
Na wale 100 sasa nikawaza watatosha wapi? Nikawaza niliposikia ile 100, 100. Nikasema hapo sasa itabidi tuwe tunaenda tu uwanja au uwanja wa mpira.
Wale 100 watatoshaje? Wanaingia kwa zamu, si ndio? Au kesi ikahama mahakamani?
Hao wanatoa mawazo. Wanatoa mawazo, sio lazima.
Sababu niliwaza wale wawe 100 waandishi ndugu.
Lakini cha msingi ni kwamba wawe 100, wawe wawili, wawe 500, ukweli ni kwamba mtuhumiwa ana haki ya kuwakilishwa na kila wakili anayetaka.
Anaitaka.
Okay, kumbe ni haki ya msingi. Kwa hata kama wako 400.
Wao wanajitolea kwangu jamani.
Ni sawa. Kwa hiyo nadhani mahakama ingetafuta namna ya ku accommodate. Yeah.
Okay, hey, ingekuwa mpya hii.
Tunakushukuru sana wakili msomi.
Asante sana.
Asante kwa kuja, asante kwa maelezo ambayo na imetusaidia sana.
Yametusaidia sana.
Nadhani pia Watanzania walikuwa na maswali mengi hapa, lakini wameelewa nini ambacho kilichotokea na mpaka hapo ambapo tumefika.
Wameelewa.
Kwetu ilikuwa ni kiu hiyo tu.
Asante sana.
Tutakuja kwa masuala mengine ya kisheria. Japokuwa nilikuwa natafuta umbea kama upo kwenye sheria, ili kama kuna mtu anaweza nikamshitaki wewe wa kwanza.
Nani? Wakili wangu. Kumbe sio.
Wewe ni wewe.
No, naruhusiwa kuwa wakili wako.
Nataka niseme wakili wangu. Nataka niseme wakili wangu. Alafu nikasema, kumbe sio.
Mtu yeyote.
Nilikuwa nataka nikushitaki kidogo kwa sababu unaona kama
Mtu yeyote.
Wakili wangu tutatoboa.
umeniletea hii kesi ya umbea
Tunamshinda asubuhi. Kwanza alipo.
Tunamshinda asubuhi kwa sababu unajua ili liwe kosa ni lazima liwe kuwepo na sheria ambayo
ambapo
Imelitaja kama kosa.
inalitaja kama kosa.
sasa kuna sheria ambayo
Sasa kama hakuna
Sikiza.
inasema kwamba kaniumiza hisia zangu kwa sababu ya umbea wake.
kukuumiza hisia.
Ameniumiza hisia.
Sikiza, hii kesi imeisha. Tumeshinda.
Kwa mujibu wa kamusi, umbea ni neno la Kiswahili ambalo linamaanisha au kuzungumza au kueneza habari mara nyingi zisizo za kweli au zisizo na msingi kuhusu watu au matukio.
Amekalia leo umbea, sio nani kamleta.
Neno hili linaweza kutafsiriwa kama gossip au rumor kwa Kiingereza. Umbea mara nyingi huwa na lengo la kuvutia hisia za watu au kuibua mjadala, lakini mara nyingine unaweza kusababisha madhara au kuathiri vibaya uhusiano kati ya watu.
Mbona unaremba? Wakati mwingine. Thank you. Rudia tena, huwa unalenga.
Ni muhimu kwa sasa hiyo ni umbea. Unafiki ni hali ya kujifanya kuwa na imani, hisia au nia fulani, wakati ukweli ni kwamba huna imani au hisia hizo, au nia yako ni tofauti kabisa.
Kuigiza hapo ukisema?
Neno unafiki linaweza kutafsiriwa kama hypocrisy au pretense kwa lugha ya Kiingereza.
Ah, basi.
Ukitaka kujua tofauti zake zipi? Kwanza, umbea ni kuzungumza au kueneza habari mara nyingi zisizo za kweli, hiyo nishasema. Lakini umbea unaweza kuwa na lengo la kuvutia.
Mimi ana vitu anavipenda.
Umbea unaweza kusababisha habari za uongo kusambaa. Unafiki ni hali ya kujifanya kuwa na imani, kisa ana imani na mimi ya kinafiki.
Mheshimiwa Wakili, tukushukuru, tukuache uendelee na majukumu mengine.
Ananiumiza hisia zangu.
Sikutegemea kama unaenda ku Google. Yaani